Niambie ilikuwa na watu wangapi? Watu watatu dhidi ya mtu mmoja. Huku kapita Kijiri, huku alikuwa kapita Ateba. Katikati anayekuja na mpira alikuwa anakuja nao mpira Edwin Balua. Sasa hiyo flow huwezi kuipata timu ikajikuta imeenda kushambulia na idadi kubwa ya washambuliaji kuliko wanaozuia, kama kwenye transition haiko vizuri. Nafikiri kuna sehemu mimi naweza nikatofautiana na Gamondi au otherwise watu wengine kama hawajamuelewa. Kwa mfano, hawezi kujiandaa na mechi ya Simba ikawa sana anavyojiandaa na mechi dhidi ya Fountain Gate kwa mfano, au na Pamba. Nitakupa mfano. Pamba. Maandalizi ya mchezo wao hayawezi kufanana na mchezo wa Pamba, shekhe. Pamba hawana Charles Ahoua, Pamba hawana mtu kama Ateba, Pamba hawana mtu kama Shabalala, Pamba hawana mtu kama Kapombe. Lazima unapofanya analysis ya kikosi cha Simba uende in details zaidi, kwa sababu unajua, make no mistake, mistake nikifanya kwenye mechi ya Simba, chance ya kuadhibiwa ni kubwa kuliko nikicheza na Pamba. Po ndiko pale tulikokuwa tunakuhitaji au tuko nje ya muda. Kwa hiyo mimi niko tofauti na watu wengi. Mimi ubora wa Fadlu Davids siupimi kwenye mechi moja dhidi ya Yanga. Ubora wa Ateba au wa kina Balua siupimi kwenye mechi moja. Mimi ni mtu ambaye nataka nimpe mtu muda fulani ambao nitakuwa fair kumjudge. Bwana, nilikupa mechi 15, umetupa nini? Ila siwezi kumdai bwana, mechi ya dabi umecheza vibaya. Kwa sababu unapomfunga Yanga unapata pointi 3, unapoifunga Majimaji utapata pointi 3, utakapomfunga nani Fountain utapata pointi 3, unapomfunga Tabora ni alama 3 hizo hizo. Tofauti tu ni mchezo wenye historia kubwa nchini kwetu, mchezo ambao una mashabiki wengi na unatazamwa na watu wengi. Lakini kwenye swala la performance, mchezo wa Simba na Yanga sio mchezo ambao una garantia kuingia uwanjani unasema kwa sababu huyu tu ana kikosi bora basi naenda kumpa ushindi moja kwa moja. No. Yes, Yanga anaingia kama favorite kwenye mchezo ukizingatia matokeo yao ya mwisho waliocheza dhidi ya Simba, performance ya timu yao, lakini lazima uwape heshima Simba kwenye timu yao, wana mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye ligi msimu huu. Kwa hata Yanga watapokuwa wanakaa kwenye kuiscreen Simba kabla ya mechi, kocha lazima awaambie tuna identify wachezaji hatari. Kuna Jean Charles Ahoua, huyu ni key player wao kwa sababu ndio mtu ambaye anatumika kama playmaker, ndio mtu ambaye anatengeneza nafasi na kufunga. Kuna huyu Ateba, ndio target man wao kwenye kikosi. Kuna huyu Edwin Balua, ubora wake ni huu. Kwa hiyo yani asiwadanganye mtu, unajua watu wana picha tofauti na hizi mechi. Kocha wa Yanga ukimuuliza hawezi kukupa majibu ya oya oya. Lazima akwambie Simba ninawaheshimu, wana kikosi kizuri na lazima nikifanyie kazi. Yaani kocha wa Yanga anakaa anaiwaza mechi ya Simba nitaichezaje ili nipate matokeo. Hawezi kuingia uwanjani kama ambavyo shabiki mwingine anaingia na anajua tu hii ni mechi yetu. Mpira hauko hivyo.
Lakini Gamondi anasema kwamba maandalizi ya mechi ya Yanga na Simba ni kama tu maandalizi yakicheza na vilabu vingine.
Nafikiri kuna sehemu mimi naweza nikatofautiana na Gamondi au otherwise watu wengine kama hawajamuelewa. Kwa mfano, hawezi kujiandaa na mechi ya Simba ikawa sana anavyojiandaa na mechi dhidi ya Fountain Gate kwa mfano, au na Pamba. Nitakupa mfano. Quality ya Pamba ni ndogo ukilinganisha na Simba. Simba wana kikosi cha wachezaji wengi wenye ubora kuliko Pamba. Maandalizi ya mchezo wao hayawezi kufanana na mchezo wa Pamba, shekhe. Pamba hawana Charles Ahoua, Pamba hawana mtu kama Ateba, Pamba hawana mtu kama Shabalala, Pamba hawana mtu kama Kapombe. Lazima unapofanya analysis ya kikosi cha Simba uende in details zaidi, kwa sababu unajua, make no mistake, mistake nikifanya kwenye mechi ya Simba, chance ya kuadhibiwa ni kubwa kuliko nikicheza na Pamba, kwa sababu Pamba quality yao sio kubwa ukilinganisha na Simba. Na ndio maana nasema kwenye maandalizi ya mchezo, yeye anaweza akasema maandalizi ni yale yale, kwa sababu uwanja anaotumia kufanyia mazoezi kwa ajili ya mechi ni ule ule, ni sawa, sikatai. Lakini ukiniambia kwa maana ya kwenda kufanya upembuzi yakinifu wa mchezaji mmoja mmoja, maandalizi anapoenda kucheza na Simba hayawezi kufanana na mechi zingine. Yaani ni lazima tofautiane, kwa sababu Simba ana wachezaji wenye ubora kwenye kila eneo. Kwa hiyo hata mwalimu wa Yanga licha ya kwamba ana kikosi kizuri, lazima azingatie ubora wa kikosi cha Simba ili aendane na mahitaji ya ule mchezo. Siku moja nilikuwa namsoma kocha wa PSG aliyewahi kupita FC Barcelona, Luis Enrique. Alisema tactics sio namna ambavyo umepanga mfumo wako. Ubora wa mbinu zako wewe kama kocha tunauona pale ambapo una uwezo wa kubadilika na ukaflow kuendana na mahitaji ya huo mchezo. Sasa flow ya mchezo wa Yanga na Simba ni tofauti na flow ya Yanga na Pamba. Yaani wanavyocheza Pamba, tactical flexibility yao haiwezi kufanana na tactical flexibility ya Fadlu Davids, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ubora wa mwalimu tutaupima kwenye tactical flexibility yake anapokutana na Simba, timu yake ilivyojiandaa, inavyo flow, inaendana na mahitaji ya ule mchezo. Kwa hiyo picha wanaokuja kuipata haiwezi kuwa sawa, maandalizi yanatofautiana. Kama Yao Yao alikuwa na overlap kupita kiasi au Shadrack Boka kwenye mechi dhidi ya Simba ata overlap, lakini kwa kuzingatia miiko. Ataambiwa unapo overlap bwana, ukumbuke Simba wana mchezaji fulani anapendelea kwenda kucheza eneo fulani. Kwa hiyo lazima uwe cautious unapoenda kushambulia, either acha mtu akave space yako au ukienda jiwekee kipimo unaishia wapi, ili iwe ni rahisi kwenye transition kuja kukava space yako. Tayari ni utofauti wa maandalizi ya huo mchezo. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo wa Yanga na Simba, Shekhe, hauwezi kufanana na watu wengine, isipokuwa tu makocha wanazungumza kuondoa pressure kwa mashabiki waone kwamba ule ni mchezo kama michezo mingine, lakini maandalizi hayawezi kufanana.
Yes, tujaribu kuzungumzia hili. Ni upande gani labda kwa upande wa Simba ambao tumeona ubora wa Yanga umeuzungumza, wamekaa kwa muda mrefu, wanafahamiana, Simba ndo wanaendelea kufahamiana. Labda kuna upande wote ambao kama mchambuzi, kama mtaalamu wa soka unaona kabisa hapa Simba anaweza kuishangaza Yanga kwenye mchezo huu?
Watu wengi ambao hawajafuatilia sana nafikiri huwa wanamwangalia Fadlu Davids Simba ikiwa na mpira, huwa ni kama anakimbia kutoka kona moja ya benchi la ufundi kwenda kona nyingine. Inawezekana anavyokuwa anakimbia hivi kwa haraka haraka watu wamuelewe anamaanisha nini, ila mimi namuelewa. Silaha mojawapo ya Simba ni transition. Timu ikinyang'anya mpira ina react vipi? Iko speed kwenda mbele. Na nikwambie kitu kimoja, wachezaji wakubwa duniani wanasema, nimemwona Iniesta amewahi kuzungumza hicho kitu, wanasema wachezaji wenye maguvu, wachezaji wenye mabavu wanaweza wakawa wachezaji wazuri kama huo mchezo utakuwa unachezwa slow, lakini when it comes mchezo unachezwa kwa kasi, huwa akili ndio inafanya kazi kuliko mabavu yako. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambayo Simba wana play smart, na mimi nafikiri inawezekana ndio maana Fabrice Luamba Ngoma, mimi nilipomwona tu mechi ya Simba Day, nilipoona kina Deborah Fernandez, kuna mtu nikawaambia huyu Fabrice Luamba Ngoma kwanza Simba sasa hivi itakuwa ngumu. Why? Nikamwambia kwa sababu Fadlu Davids anataka timu iwe na mwendo. Transition nzuri ni ile inayofanywa kwa kasi, kwa sababu ukifanya mfano Yanga amekuja kushambulia, Simba wakiunyang'anya ule mpira wakiwa na kasi ya kwenda kushambulia, chance ya kuwakuta mabeki wa Yanga wako disorganized ni kubwa. Kwa hiyo silaha mojawapo ya Simba ni transition yao, wanataka wafanye kwa spidi, na ndio maana mimi niliwahi kuambia watu inawezekana Mutale sasa hivi hajawa na wakati mzuri, lakini miongoni mwa wachezaji ambao mimi kwenye Simba Day tu aliniimpress kwa namna ambavyo anacheza, na nikasema waamuzi wengi wanaweza wakaja kulaumiwa kwa sababu anaweza akawa anasababisha penalty kwa watu. Inawezekana sasa hivi akawa anapitia wakati mgumu, lakini miongoni mwa silaha za Simba ni kwenye transition. Wakiunyang'anya mpira, kocha wa Simba anataka timu iflow kwa spidi kubwa, na nitakupa mfano wa scenario na wewe utakuwa shahidi. Mechi ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, goli la Edwin Balua, lile goli la tatu. Uliona Simba ilivyonyang'anya mpira katikati ya uwanja, namna ambavyo timu iliflow haraka ikafika golini. Na ilifika golini, niambie ilikuwa na watu wangapi? Watu watatu dhidi ya mtu mmoja. Huku kapita Kijiri, huku alikuwa kapita Ateba. Katikati anayekuja na mpira alikuwa anakuja nao mpira Edwin Balua. Sasa hiyo flow huwezi kuipata timu ikajikuta imeenda kushambulia na idadi kubwa ya washambuliaji kuliko wanaozuia, kama kwenye transition haiko vizuri. Lakini eneo la pili, Simba ni wazuri kwenye flanks. Kapombe na Mohamed Hussein, nafikiri hata kuwazungumzia itakuwa ni marudio, kwa sababu wana vitu ambavyo wamevifanya kwa muda mrefu kwa muendelezo. Ni watu ambao Simba inapomiliki mpira unaona namna ambavyo wanatanuka kwenda kuongeza uwanja uwe mkubwa. Kwenye kushambulia tunasema hivi, once timu yako imechukua mpira, fanya kadri unavyoweza kuufanya uwanja uonekane mkubwa, upana wa uwanja uwe mkubwa. Kwa nini uwanja uonekane ni mpana? Ili uwatanue wapinzani wako waende huko pembeni. Wanapotanuka kuna space nyingi wanazitengeneza ambazo wewe kwenye timu yako una mtu kama Deborah ni box to box midfielder, una mtu kama Jean Charles Ahoua ni playmaker na uwezo wa kujump in kwenye hizo nafasi akareceive mpira akaliataki goli la wapinzani. Kwa hiyo ni silaha. Na sehemu nyingine tunasema umeupoteza mpira, fanya kadri unavyoweza kuufinya uwanja uonekane mdogo. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo unamuona anafanyia kazi Fadlu Davids ni kureorganize defense line ya Simba. Timu ikipoteza mpira tuwe compact kadri tunavyoweza. Hata Jose Mourinho huwa anasema principle ya kuzuia, cha kwanza muwe compact kadri mnavyoweza. Kwa mfano wewe unacheza na Yanga, Ina wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki wanaokaa kwenye half space. Simba wanacheza na double pivot. Kagoma kwa mfano, Deborah Fernandez. Lazima tuje tuzipin hizi half space. Hawa Yanga wasipate hizo nafasi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo mimi binafsi nafikiri iliwapa hata wakati mgumu Azam kina Faisal Salum kuwa na ufanisi kwenye mechi yao, kwa sababu Simba cha kwanza walienda wakapin hizo half space, watu wasishughulike nazo. Kwa hiyo ubora wa Simba mimi naupima timu ikiwa na mpira, timu ikiwa imepoteza mpira. Timu ya Simba ikinyang'anya mpira ina uwezo wa kufanya transition kwa haraka, na ndicho anachokitaka Fadlu Davids. Uwe na kasi ya kwenda kushambulia kwa opponent wako ili uweze kumkuta awe na namba ndogo, wewe uwe na namba kubwa. Strength mojawapo ya Simba ambayo hii wanaweza wakaenda nayo msimu mzima. Kwenye benchi la ufundi Simba wana mtu mmoja, mimi ni mtu nimefahamiana naye kwa muda mrefu, anaitwa Rido Baden, ni kocha wao wa viungo. Yule kocha amewahi kuwa kocha wa viungo Young Africans, kawahi kuwa kocha wa viungo Mamelodi Sundowns, kawa kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Gambia, kawa kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Trinidad and Tobago. Sasa hivi tunavyozungumza, huwa anaenda kwenye timu ya taifa ya Philippines, Ufilipino, kama kocha wa viungo, na ndio kocha wa viungo binafsi wa Emmanuel Adebayo. Mpira kwa muda mrefu, strength yake alikuwa anaipata pia, kuna mchango wa huyu kocha wa viungo ambaye sasa hivi yuko Simba, Rido Baden, ambaye kuwa mpaka kocha wa timu ya taifa ya Togo ya kina Adebayo, kocha wa timu wa viungo. Kwa hiyo ukizungumzia strength ya Simba unaipata kwenye maeneo mengi.